Hali gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, issue kubwa ambayo inaongelewa sana mitandaoni, hii iliweza kutokea jamani, siku ya jana iliweza kutokea, lakini pia ikawa tena imekaa inasemekana, lakini inasemekana ilitokea ghafla ikasuluhishwa haraka haraka afu ikamalizika tena ikarudi kama ilivyokuwa kawaida. Siku ya jana nimetoka kuletea habari moja inamhusu mwanadada Fahyma kupostiwa kwenye story na Rayvanny siku ya jana. Vile vile Fahyma kuposti ile video ya Rayvanny na Maluma kwenye story yake na akasema kwamba I'm super proud of you. Hicho kitu kumbe kilimpelekea mwanadada Paula kumind na kuchukia. Kilimpelekea Paula akamind na kachukia, akawa amefanya maamuzi mazito sana. Akafanya maamuzi mazito sana ya kuweza kumunfollow Rayvanny siku ya jana hiyo. Ni baada tu huenda ni baada Rayvanny kuwa amemposti Fahyma kwenye story yake, alafu naye pia akawa ameona, alafu tena akaja Rayvanny sorry Fahyma akaposti tena video ile ya Maluma na Rayvanny na kusema kwamba I'm super proud of you. Huenda Paula akajisikia vibaya sana, akasema kwamba huenda kinachosemwa ni kweli kwa sababu mimi niko mbali, halafu huyu mwamba tetesi za kwamba wamerudiana, mara vitana vinafanana, mara kuna nini, mara wameonekana wanakula wote, mara wanabusu, wanafanya nini, kwa mambo yakawa ni mengi. Mtoto akasema kwamba huenda Rayvanny amesharudiana na Fahyma. Sasa maamuzi yakafanyika haraka haraka. Inasemekana Paula akawa amemunfollow Rayvanny, Rayvanny pia akawa amemunfollow Fahyma, sorry Paula. Kwa hiyo maana yake Paula akamunfollow Rayvanny, Rayvanny pia akamunfollow tena Paula. Kwa maana yake wote wakawa hatutaki kuona. Watu wengine wanasema kwamba ni kiki tu, wanataka wa boost nyimbo yake ile ya ngoma yake ambayo katoa na Maluma, mara ni kiki tu wanataka a boost video yake ya Baila, mara ni kiki. Kwa nini anafanya hivyo? Wanajiunfollow wote kwa wakati mmoja? Kwa nini asinge unfollow mtu mmoja? Kama ni Paula kamind, kwa nini Paula asinge unfollow peke yake? Kwa nini pia Rayvanny akajibu mapigo pale pale? Kwa hiyo inaonekana ni kama kiki fulani hivi inatengenezwa. Sasa lakini baadaye walikuja waka tena inasemekana walishauriwa wakawa tena wamejifollow back. Kwa hiyo ukienda ukiangalia unakuta kabisa Rayvanny amemfollow Paula na Paula pia akamfollow Rayvanny. Kwa hiyo unaona kabisa kama ni kiki ambayo iko inatengenezwa hapa. Sasa kabla ya hapo kurudi au kujifollow tena back, huyu alikuja kusema kwamba Rayvanny na Paula wameunfollowiana. Rayvanny na Paula wameunfollowiana. Mambo ni moto sana, mambo ni burudani kwa leo. Leo mambo yamekwiva. Huyu akaja akasema kwamba afadhali jamani, Mungu Baba Mungu Baba tusamee sasa, maana ulijua kututesa hawa, tupumue. Wasema hii ni kiki kuzima outside ya Harmonize jamani, nyie hamjui hawa wanafanya tu kiki waweze kumzima Harmonize kwa sababu katoa video yake ya outside. Wanasema kwamba hii ni kiki mama tetema tu, wanataka boost ngoma yao, hakuna cha kujiunfollow wala nini, hakuna chochote hapo. Wanasema kwamba Fahyma akachukua ameweka wow. Wanasema kwamba oya, mapenzi haya ni hatari sana kiukweli. Mara hii tu Rayvanny akamwanfollow. Wanasema kwamba Rayvanny ni husband wa Fahyma, mtake mstake. Rayvanny ni mume wa Fahyma, mtake mstake. Yaani hata mbishi miaka 1000 huyo ndo mke au huyo ndo mume wa Fahyma. Basi kwamba hii ni kiki jamani, mimi sidhani kama kuna ukweli ndani yake. Basi kama maombi yangu naomba akatimia kawa ni ya kweli, waachane kabisa, sitaki niwaone tena Fahyma, sitaki nimuone tena Rayvanny pamoja na Paula hata siku moja. Mungu nisaidie. Watu wanaomba paka maombi. Yaani unaposikia mtu yuko tayari kufunga watu waachane, ndo watu kama hawa. Mtu anaandika maneno mazito sana. Huyu anasema kwamba kiki hii jamani, tushawajua hawa wanataka kuzima outside ya Harmonize, hakuna kitu chochote. Wanasema kwamba Team Fahyma jamani, piga kelele yake wewe. Wanasema kwamba siku akiachana mniambie nina jambo langu jamani, kama ni kweli wameachana mniambie hata sasa hivi ili jambo langu nilifanye. Wanasema kwamba wanatafuta kiki mziki upite, tetema. Wanasema kwamba da, inaniuma jamani, maskini nyie, kwamba Paula ndo kwanza sasa hivi hana nafasi tena, kaachwa kweli. Haya mapenzi hapana kwa kweli. Wanasema kwamba Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Pole sana Paula kwa kile unachokipitia kwa sasa. Ni sehemu tu ya maisha, kubaliana na hali. Wanasema kwamba wameanifuliana kwa Kiswahili tunasemaje?
Wanasema kama hivi anaijuaga notification ya kufuatilia mastaa Instagram kujua kama nani kamfollow nani Okay, huyu hapa anataka kujua nani anayejua anayefuatiliaga notification za mastaa kwamba huyu hapa kama unfollow, huyu kamfollow, huyu kafanya nini, nani jamani? Kwa sababu unaonaga watu mnakuja na taarifa hizi, si mnazitoa wapi? Nadhani swali pia si jana kwa tunajiuliza hapa na kapteni. Hivi watu wanakuwa wanatoa wapi taarifa za kwamba huyu mtu kafanya hiki, kama unfollow, huyu kamfollow? Sasa kwa sababu unajua ni hadi uende kwenye peji ya mhusika wewe unaangalia huyu yupo, huyu hayupo. Sasa huo muda kwanza kujua huyu yupo au hayupo unatoa wapi? Watanzania ndio maana tunaambiwa hatuna kazi. Wanasema kwamba kama ni kweli basi Paula yuko njiani kurudi nyumbani. Kweli bia tamu. Yaani hii ngoma irudie mara 100, bia tamu. Wanasema kwamba goma lenyewe ni zuri alafu walitengeneza kiki tu. Wanasema kwamba sio mbaya. Rayvanny ashalipa ada na Kajala ashakamilisha lengo lake la kupata ada. Kwa hiyo hata wakiachana sio kesi kivile. Wanasema kwa sababu Rayvanny kamposti Feima, mpira umerudi kwa kipa tayari. Na nasema ni hivi, hali imekuwa ngumu kwa upande wa pili, wanapumulia mashine. Wanasema kwamba why hii safari ilikuwa fupi aje, tulijua tu venye Feima anaposti posti vile, tulijua kabisa anaenda kurudiwa muda sio mrefu. Huyu anasema kwamba we hapana, haijawahi kutokea Rayvanny hawezi kumwacha Paula kirahisi hivyo. Tuko hapa, hii ni kick tu ya kuzima ngoma ya Outside pamoja na kupromote ngoma yao ya Tetema Mama, Mama Tetema. Wanasema kwamba cheza long distance wewe, alafu bado sana ndo kwanza ana miaka 19 jamani, inabidi azoee tu misukosuko. Mapenzi ya mastaa ndo haya sasa matokeo yake. Wanasema kwamba nacheka lakini naogopa mimi, nacheka lakini naogopa sana kiukweli. Haya mapenzi asi ni nini jamani? Pole sana Paula, Mungu atakulinda na utapona, utakaa sawa kabisa. Unasema kwamba ingekuwa ni wimbo wa Rayvanny ningesema kiki, but Maruma hahitaji kiki. Wimbo utafanya vizuri tu, lazima atakuwa kaachwa Paula. Unasema kwamba napenda haya mambo mimi, sio kama maombi yangu jamani, naomba yatimie. Mungu naomba aachwe Paula jumla. Hawa team Feima wana mambo kweli, wanaomba aachwe jumla na asirudi kabisa. Unasema kwamba Suni anarudi kusoma ada hana tena. Da, watu wakikuamulia dakika moja tu nakuharibia maisha yako, kila kitu kinaharibika. Ona sasa mtoto watu anaanza kuharibika tena, arudi nyumbani muda sio mrefu. Unasema kwamba sitaki kucheka mimi, kama ni kweli bora tu jamani wameachana. Unasema kwamba hii kiki imebuma jamani, hakuna hapa kitu chochote. Unasema kwamba hata kama hawajaachana itatokea tu wazazi hata kama hawajaachana itatokea tu wazazi bado wanapendana, watarudiana muda sio mrefu. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Mimi sijui una maoni gani, dondosha komenti yako nao, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe.